Eng'ora ya bene kurwa Etaya TV. Tosuka busio togenda ase ligi yenko yo Kenya gokwana SportPesa League nige club kiri kia Mara Sugar baintiko bakong'eswe gure maseno tigwetera somo usoro Velo Chieng oyo yekonete Nairobi United konyora bobuya ase egetikeri kia Wende County ya Migori. Nigo bono emene biga bie ligi ya SportPesa bigochigosoa eiki ya kane.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizo point tatu. Haijakuwa rahisi, vijana wamejituma ipasavyo, tumedefend vile tulisema. Mara ni timu nzuri sana na wako nyumbani na walikuwa na hiyo nguvu kidogo juu yetu, lakini nashukuru mavijana wangu tuliweza kuwa composed. I think ukiangalia kipindi cha kwanza tulimiliki mpira sana, kipindi cha pili baada ya kufunga ndo wakakuja juu, lakini I'm very happy with the way vijana wamejituma na pia goalkeeper wetu Kongole ameweza kusave mpira kali sana ile ambayo tungesema ingekuwa bao, but all in all ndawashukuru sana kwa hiyo kazi wamefanya. Yes, kwanza kabisa vile nilisema, tuko na kikosi kikubwa na tunaweza tumia wale wachezaji tunaona tunataka kuwatumia. So leo pia tulikuwa tunapatia wengine nafasi at least wakue kwa ligi. Ukiangalia pia wengi wao ni wale wamejiunga na sisi huu msimu. So, tunataka wazoeane nao wengine so that hata tukiendelea na ligi tuko sawa, na pia Confederations Cup tuko sawa. So it's just about getting the balance right and making sure that kila player ule anapata nafasi anatumika.
Ingawaje tuliconcede kutoka kwa mix up ya set piece, kuchelewa kuclear mpira. Anaweza kusema wamepata nafasi moja hiyo ambayo ilikuwa ni mix up katika defense. Si tumetengeneza nafasi kadhaa, but nimeridhika na vile wamecheza. I think wako katika nini nzuri, ikiwa tunaweza keep the tempo and tukue consistent, I think tuko na timu nzuri sana. Kitu kingine pia ni kama federation yetu, I think kuna uzembe. Kuna uzembe wakati watu wanalalamika kuliko kuhusu incompetence ya refereeing, it is better they take it seriously. Mimi naona ni kama they are taking it personal, na sijui kwa nini wako na hiyo mawazo ya kuchukulia vitu serious personal. The referee wa leo is a total disgrace, na referee na ni federation, they need to take this thing seriously. Wakati watu wanalalamika kuna incompetence na refereeing, they need to really sit down and see who are these referees, because si wengi, si wengi. Ikiwa referee anaweza acha mchezaji amepatiwa yellow card mbili, anafaa red card abaki kwa kiwanja, and then unapata referee inconsistent hapa. Unaona tu is just being clever.